Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema tayari afisi yake imeanza mchakato wa kusimamisha akaunti za benki za washukiwa wa sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer ambapo shilingi bilioni 21 zilifujwa. Haji amesema kusimamishwa kwa akaunti zao za benki ni njia moja ya uchunguzi unaoendelea katika awamu ya pili. Wakati huo huo, ameonya washukiwa waliotajwa katika sakata hii ambao hawatafika mahakamani kujibu mashtaka hapo kesho kusalimu amri, la sivyo watakamatwa. Haji alisema haya hii leo katika kikao na wanahabari alipokutana na mwanasheria mkuu wa Brazil Dr. Racun Ferreira Dodge ambaye yuko nchini.
On Arror, you know the individuals are before court. There are more people who will be there tomorrow to take plea. And we're going to proceed. Investigations of the second phase are still ongoing. As I've told you and I told you earlier, we have applied for mutual legal assistance to both Italy and the United Kingdom, and we are working on getting more information on that. The issue of following the money, the issue of seizure, and the issue of forfeiting. But they all have to go through the court process. And we have started all of it, in short. And if you've seen all the other cases that we've brought in court, we've done that. And this is no exception.